Ni bondia.
Kwa Mandonga ni bondia.
Ni bondia mzuri.
Sio kwamba mchongo.
Sio kwamba mchongo Mandonga yeye kama anavyosema mwenyewe kivyovyote unampenda tu apigwe, ashinde.
Maana
Yote ni matokeo kwake na yote sisi tunafurahia. Sema vizuri akipigwa ndo anakuwa anaenda mjini. Sio kupoteza pambano hapa ndani ila nje nisha bahati mbaya ilitokea nilipoteza.
kwa nje ulipoteza.
Nje nilipoteza.
Bwana, hii ni QTV na mimi ni German the Lioness Voice, the only person with unique voice. Bwana, hapa nipo na Boni Sela, bondia ambaye kapambana raundi nyingi sana na mashindano mengi sana lakini hajaweza kushindwa. Mimi naenda kupiga naye story, lakini story kamili ni kuhusiana na pambano la leo bwana. Kumbuka kwamba Mandonga anacheza leo. Umeona eh? Na amejitapa sana lakini hatujui leo anaenda kupoteza au vipi. Yeye ataenda kuchuja kutokana na zile safari za Mandonga kwenye mashindano yake na siku ya leo, lakini ataelezea story yake. Mimi natamani kujua wakati mapambano yake hajawahi kupoteza, ni siri gani ambayo ameweza kutumia mpaka kuto kupoteza mapambano yake kwenye ulingo. Bwana Boni Sela, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Hivi jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili na Ramadhani Masudi Idi jina kamili.
Ukaamua ujiite Boni Sela. Kwa nini Boni Sela?
Wanangu ndo wameniita Boni Sela.
Liko lina maana gani?
Kwa mimi hapa mpaka leo sijajua, ila mwenyewe amenipendekeza waniite hivyo. Na mimi sijataka kudoubt, nikaona sawa.
Kwa linakufaidi.
Lakini jina langu kamili Ramadhani Masudi Idi.
Bwana Boni Sela, hujawahi kupoteza pambano kwenye ulingo wako.
Sio kupoteza pambano hapa ndani ila nje nisha bahati mbaya ilitokea nilipoteza.
Kwa nje ulipoteza ngapi?
Nje nilipoteza, ndani Tanzania nimepoteza mechi moja tu.
Moja tu.
Poland.
Bwana, hebu tupe siri yako ya kuweza kumene michezo ya hapa ndani.
Yaani siri ya mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi sio kama mpira. Labda kusema utategea, utampasia mwenzio, utapumzika. Mchezo wa ngumi ni bondia unapigana wewe kama wewe. Kwa hiyo yani siri kubwa kwanza namba moja kabla ya yote ni mazoezi tu. Mazoezi ndio siri kubwa mchezo wa boxing. Yeah, kwa hiyo yani mpaka mimi hapa nilipofikia na mpaka mechi zangu nikisaini mechi na bondia na kwa nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo inapelekea kuna mimi kufanya vizuri. Naomba ukishindwa kujiandaa basi ujiandae kushindwa. Kwa hiyo mimi nakuwa najiandaaga vizuri, ndio maana mechi zangu Mungu ananisaidia nafanya vizuri.
Na una miaka mingapi kwenye ulingo wa ubondia?
Mimi nimeanza kucheza ngumi muda, ila mechi zangu mpaka kwenye rekodi zinaingia ni mechi ya kwanza nacheza 2016. Nimecheza na bondia mmoja anaitwa Twahabu Isa, ila kwenye rekodi ya kuingizwa. Ila mechi ya kwanza mimi nacheza 2016. Yeah.
Wengi wanachukulia mchezo wa ngumi ni kama mchezo wa hatari sana, na wengine wanaudharau, wanaona kama hauna kitu, lakini tunaona watu wanakuwa wanaheshimika na wanapata majina maarufu kutokana na mchezo wa ngumi. Hebu tufafanulie mchezo wa ngumi ni mchezo wa aina gani na tricks zake ni za aina gani? Kwa wewe unavyoelewa, kwa sababu najua kabla hujaingia lazima umepita kwenye darasa kidogo. Hebu wafundishe wale ambao wanatamani kuingia lakini hawajui jinsi gani ya kuingia, na wale ambao wanauwafuatilia lakini wanaona kama ni mchezo wa ajabu hivi.
Ngumi sio mchezo wa ajabu. Ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine. Ila tu kwenye ngumi kwanza kabla ya yote kwanza mtu moyo wako upende, uwe na utayari. Unajua kwa mtu mwingine huwezi kumforce tu moja kwa moja ingie kwenye ngumi, sababu ngumi mchezo mzuri lakini mchezo mbaya ndipo utakuwa ufanye mazoezi. Ngumi mchezo mzuri utakuwa unafanya mazoezi, ukiwa unafanya mazoezi, ngumi sio mchezo mbaya. Kwa hiyo ili ufanye vizuri ili ufanye mazoezi. Kwa mtu atakayependa mchezo basi apende mazoezi ndio apende ngumi. Yaani kwa mtu kama ukiupenda mchezo kama nilivyosema, mazoezi ndio kila kitu.
Mazoezi ndo kila kitu.
Mazoezi ndio kila kitu kwa mchezo wa boxing.
Okay.
Kwa mwingine atashindwa kucheza mchezo kwa sababu mazoezi yanauma. Yaani ukijiandaa kwa mbali ujue ngumi, mazoezi yake ni makubwa sana.
Oh, watu wanaweza kuwa wanajiuliza una mwili mdogo lakini upotezi pambano, au mwili kuvimba mwili haina kitu kikubwa ni energy au vipi?
Kubwa nguvu, afu naweza mimi nikawa nipo hivi, lakini mimi sababu na uzito naochezea inanilazimu niwe na mwili mdogo kwa uzito naochezea.
No.
Mimi nachezea kilo 58, kwa ndio maana nipo hivi. Lakini kuna watu wengine kina kama kina Toa, kina Mandonga, kina nani, kilo zao wanazochezea ni kilo kubwa, ndio maana hata miili yao.
Inakuwa ni mikubwa. Bwana Mandonga anaenda kucheza vipi pambano? Kumbuka kwamba alishia kucheza mapambano akashindwa. Maneno yalikuwa mengi akashindwa, lakini leo anaenda kukutana na mwenzake na maneno yako mengi. Ukimwangalia wengi wanamjaji kwamba Mandonga si mtu wa ngumi, ni mtu ambaye ameibukia tu kwenye ngumi, hana nguvu ya ngumi wala hajui ngumi. Wewe tayari upo kwenye nanilia, tunasema system ya ngumi, unajua ngumi ni nini. Hebu mchambue kidogo Mandonga ili wale ambao wanamshabikia na kumfuatilia Mandonga na wale ambao wanamponda Mandonga wajue kwamba Mandonga mtu kazi, yuko kihivi au yuko hivi.
Mandonga sio kama haba hajui ngumi, Mandonga ni bondia na mechi zake mimi nishawahi kushuhudia Morogoro kashinda mechi zake.
Kampiga mtu vizuri. Ila tu kama anavyosema labda muda mwingine mechi nyingine zinakuwa zinatokea anashindwa kujiandaa vizuri. Labda anaweza kama amemdharau mpinzani. Ila Mandonga ni bondia mzuri na akifanya mazoezi ni bondia mzuri. Ukiachana na maneno, maneno kila mtu anayo. Sema tu ni bondia mzuri afu pia Mungu kamjalia. Unajua duniani baki kila mtu na riziki zake. Mungu kamjalia. Kwa hata afanye nini yeye basi yani nyota yake ndio ipo hivyo. Ila ni bondia mzuri, ya ni bondia.
Kwa Mandonga ni bondia.
Ni bondia mzuri.
Sio kwamba mchongo.
Sio kwamba mchongo, ila tu
Maana kuna mechi bwana aliweza kupewa, ile mechi ukiangalia kabisa unaona hii ni mechi ya mchongo kwamba.
mechi yani alioshinda au aliopoteza.
Kuna mechi alishinda ilikuwa imefanyika wapi hapa? Maeneo ya Kinondoni kwenye hii Leaders Club hapo kuna mechi ilichezwa hii kwenye mambo ya tamasha tamasha, ikawa inaonekana kabisa huu ni mechi ya mchongo kabisa, mechi ya mchongo mpaka wakasema Mandonga kazingua, Mandonga kazingua.
Sidhani kama mechi ya mchongo mpaka mtu anapanda pale ulingoni mtu, sidhani kama kuna mechi za mchongo, ila mimi ninavyojua mimi Mandonga ni mechi kapoa mechi na kafanya vizuri.
Akafanya vizuri. Kwa hapo hamna mechi ya mchongo hapo.
Kafanya vizuri. Hamna mechi ya mchongo bana.
Hapo kapambana.
Kuna mechi ya mchongo na mtu yote naye atafute mechi ya mchongo aende aone baya kama hamna mechi yake. Kajitahidi kapambana basi kashinda. Labda tu kamzidi tekniki mpinzani wake, kuna vitu hana yeye anavyo, kamzidi ndio ambayo ikampelekea kupata ushindi. Lakini mechi za mchongo sidhani kama kuna mechi ya mchongo.
Bwana leo anacheza, unategemea nini kutoka kwa Mandonga siku ya leo?
Na mimi nategemea lolote sababu Mandonga yeye kama anavyosema mwenyewe kivyovyote unampenda tu, apigwe, ashinde, yote ni matokeo kwake na yote sisi tunafurahia. Sema vizuri akipigwa ndo anakuwa anaenda mjini, kwa hiyo sisi tunapenda sababu na maneno yake na vitendo anavyokuja kuvifanya pale, sisi tunafurahi tuone matokeo yote, lakini mwenyewe anapenda apigwe, mwenyewe anasema ili aende mjini. Akishinda nakwambia mashabiki wako wanakuwa hamtaki. Kwa hiyo mpaka afie kwenye ulingo.
Kwa mpaka akifika kwenye ulingo ndo anakuwa na mashabiki.
Mpaka afie kwenye ulingo, apigwe kwenye ulingo mpaka afe. Mwenyewe kasema hivyo, mashabiki zake yani wapo naye pamoja mpaka afe ulingoni.
Mpaka afe ulingoni.
Bwana.
Bwana, wewe umejiandaaje katika hii misimu ya ngumi ngumi, au wewe una pambano lolote hivi karibuni?
Mimi hapa karibuni naweza nikala mechi, naweza make Meja Promoter Semunyu anataka kunipa kazi ya mwezi wa 12. Mimi nipo fit mpaka sasa hivi nafanya mazoezi. Kwa mimi nasikilizia tu kazi ije mwezi wa 12. Lakini kwa hapa katikati kuanzia mwezi huu sina kazi, nadhani sijapata mechi yoyote mbeleni zaidi ya mwezi wa 12. Opponent bado sijamjua, sema Meja Semunyu ameniambia kutoka Mtwara atakuja kunisainisha. Opponent nitakuja kumjua hapo atapokuja, atapotoka Mtwara ndo atanisainisha, kwa hiyo nitajua mpinzani wangu nani na mechi itakuwa mwezi wa 12. Ya, ipo hivyo, ni usiku wa mabingwa. Ya.
Bwana, tunajua kama mapromota huaga kwenye ngumi ni watu ambao wanasimamia kila kitu cha wa mchezaji wa ngumi, si ndio? Either vifaa vyake, anafikaje, maradhi na kila kitu, si ndio? Na tunaona kama Mwakinyo aliweza kwenda kucheza nje, lakini aliweza kupoteza mechi, na wengi walikuwa na doubt kwa yale maneno yake kwamba alikuwa amevaa kiatu ambao kiliweza kumpa ugumu wa kuweza kupata ule mpambano, lakini wengi wanaona kwamba yale alikuwa anaongea hayana maana zaidi. Wewe tayari umehudhuria mechi michuano mingi na umeshapanda ulingoni. Hivi ni kweli kwamba unaweza ukawa umebanwa na kiatu ukacheza mechi mpaka ukafika hatua ya kupoteza, au ukibanwa na kiatu kama kiatu kinakuwa ni sio size yako, unakuwa unapata nguvu ya kucheza au unakuwa yani uweze hata kuingia ulingoni?
Unajua ni siwezi kusema labda kwamba siwezi kusema kiatu labda kijambana brother Hassan Mwakinyo, au siwezi kusema kiatu kilimbana sababu siri ya mtungi haijawahi kata. Ila kwangu mimi kama mimi, yani ili kiatu kikubane, kiatu huwezi ukavaa tu kikubana hapo hapo pap. Ili kiatu ukivaa kikubane ukae naye ukaa nacho muda mwingi ujue. Kiatu unaweza ukivaa hivi kawaida kawaida kinabana kawaida, ila endapo unapozidi kukaa muda mwingi kiatu ndo kinazidi kukamata. Sababu hata mwenyewe nafanya mazoezi sometimes navaa viatu ambavyo labda naona kama kinibani kibao kidogo, kumbe kinanibana. Sasa ninapokimbia umbali mrefu ndo kinanikuta sasa kinanikamata zaidi. Kwa hiyo kinabana kiatu, lakini endapo masaa yanapozidi kwenda. Sasa kwa brother sijaelewa labda ilikuwa vipi, lakini kwa raundi ya tatu ya nne sidhani kama ingekuwa rahisi kwa kiatu kibana, lakini kiatu kinabana ndipo masaa yanapozidi kwenda, unapozidi kukaa nacho muda mwingi ndio kinazidi kukamata.
Hapo tuseme kwamba isemekane tu kwamba alipoteza tu mchezo, lakini sio kusingizia kiatu.
Sasa ndo sijui, ndio maana nikasema bana asili ya mtungi haijui kata wewe nitaka kweli kiatu kimembana, lakini kwa mimi nimevyoongea mimi, yani ninavyoelewa mimi, kiatu kinakubana sio hapo hapo umevaa kikakubana tu ghafla, huwezi kuvaa kiatu kama hiko.
Lakini alipiga raundi zake mpaka kupoteza.
Alipiga raundi tatu, lakini sasa kiatu mimi viatu vinavyo sema bondia alisha, yani kama bondia ni hadi vidole vyangu hivi vingine vimeivilia damu kwa ajili ya viatu nini, viatu nakuta labda unaweza ukakivaa ukaona kiko sawa, kumbe mbele mbele huko kumbe kinabana.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi mwisho wa siku kinakuja kinakukamata kinakubana. Lakini sio kwa muda huo wote ulichokivaa hapo hapo. Tusingekuwa tunaweza kukimbia hapa mpaka wapi labda. Tungeona hiki kinabana unavua. Lakini unaanza kukivaa ukiona kipo sawa kumbe hakipo sawa. Mbele unajua kumbe hakipo sawa baada ya kufanyia mazoezi sana. Kwa hiyo mimi navyoja kiatu ili kibane, usisikie kina kibana sio kukivaa sekunde kadhaa. Labda lazima ukae nacho hata dakika 10, 20, 30 na kuendelea ndio kinakamata zaidi.
Tuko nakamata zaidi. Sawa. Mimi niseme tu nashukuru kwa muda wako, tumepiga story nyingi na najua tulikuwa tunatamani sana kuvijua vitu vingi, lakini kila binadamu ana ratiba zake, na mimi nimekukurupusha tuko, nimekuja mtaani kwako hapa, nimekubahatisha na story zangu ambazo nilikuwa nataka kuzijua nimeshazijua, na kama kuna zingine ambazo unatamani kuzijua kutoka kwa bondia wetu hapa,